Ila alete utajiri kule Nyamira kutetea Mkisii. Hakuwa analetea tumbo yake. Ukiona hiyo majani chai inalimwa Kisii na Nyamira ni iligharimu Nyachae. Ndio maana Nyachae anasimika. Ukiona hizo banki zote ambazo unaona Kisii, ilimgharimu Nyachae wakati alikuwa minister wa cooperative, mahali imewekwa Paranya. Hapo ndio Nyachae alikuwa. Akachukua Wakisii wote akamwambia mkue kwa group. Fungueni mambo ya groups, nitawapa pesa. Alipewa Kisii pesa kwa sababu alikuwa anajali Wakisii. Leo hii Gachagua akijali wana Wakikuyu wenzake, wajinga fulani ambao hawana maendeleo kwao, wanasanyana kusema Gachagua must go. Mimi nauliza Wajaluo, najua mtanitukana na ninataka hivi ndio mnitukane na Waluya. Kwani nyinyi mlirogwa? Angalia 1997 Raila aliingia kwa serikali, akabomoa KANU. Kuja 2002 wakatengeneza serikali ya NAK. Baada ya mwaka mbili, oh, Kibaki ni mbaya, akabomoa, akaleta referendum, tukaingia ndani. 2007 akashindwa saa 12, Kibaki ameniiba kura. Akaleta visirani mingi mingi, akarudishwa kwa serikali nusu mkate. Nitachukua 2013 Ruto akamruka jinsi kama kijana anaruka mimba. Ruto akajana yeye. Ruto akamuosha. 2013 Ruto alimshinda Raila Odinga mapema, akaenda kotini. Oh, Ruto ameninyang'anya, ndio hiyo. Akapewa pesa na yeye na Kalonzo na Wetangula wakaenda South Africa mwezi 4. Wakirudi wakaleta tena visirani 2017. Oh, sijui Maraga akawaambia ndugu yangu mimi natoka pia Nyamira, nitakusaidia kama rafiki yangu tunatoka Nyanza. Rudi election. Ati mimi sitaki IEBC tolee. Kwani IEBC ilikuwa ni ya Raila Odinga peke yake? Akaoshwa tena Uhuru Kenyatta. Akaonewa huruma akarudishwa handshake. Akubada kuna maendeleo. Ndugu yangu, learn to listen. Ukikuwa kiongozi tetea jamii yako. Ukikuwa kiongozi usianze kusema mimi natetea Wakenya. Hakuna kiongozi wa Kenya. Tetea jamii yako. Ukipewa cheo tetea jamii yako. Ndio maana napenda Mkisii, napenda Mkikuyu, napenda Oria. Hao ni watu wanatetea jamii yao. Si natetea Wakenya. Kwani Wakenya ulizaliwa utetea Wakenya? Anatetea jamii zao. Ndio maana ukienda Eastleigh yani imefunguliwa 24/7. Kila kitu iko Eastleigh 24/7. Imefunguliwa ni Moria, mali ya Moria. Kwa sababu gani? Wanaleta mali zao wanaweka Eastleigh kwa sababu wanaamini Eastleigh ni nchi yao. Eastleigh ni yao.
Haukuzaliwa na Mkenya.
So wao wamesaidika kwao. Ati mtu anasema mimi ni kiongozi wa Kenya wapi? Wakati kweli kuna maskini hoe hai, barabara kuna. Mko na maskini. Alafu unasema unatetea Wakenya wapi? Wakenya wagani? Bwana, charity begin at home. Hata mwanakandanda anaanza kucheza mpira kwao ndiye aonekane aitwe kwenye academy, ndiye hapa academy vilabu wamuone wanunuliwe. Uweze amuka uende kwa academy alafu unaonekana huko kwenu primary ndio ukuje. Hivyo hivyo ukipanda level pole pole. Sasa sisi mtu anakuambia anatetea Wakenya wakati sisi tuko na maskini. Sugar industry walikula. Fisi mambo ya samaki uvuvi. Kiani unashindwa. Ani wewe unasema tuko serikali. Wakati Museveni mwenyewe anatulisha samaki, samaki mbichi. Museveni mwenyewe. Wale wavuvi wanateswa. Alafu jangili anakuambia ati yeye anatetea Wakenya, Wakenya wagani? My friend, wapiga kura ambao wanatoka Luo Nyanza, msipochanuka mtakuwa ni nyinyi ni wanakwaya, viongozi wenu wanatajirika, umaskini hoe hai, hakuna chochote mbele wala nyuma. Angalieni hii. Juzi tu, hii mwezi imeisha jana tu. Tumeona government wa Migori ambapo tumepewa jangili. Huyu jangili ameshindwa hata kulipa stima. Imefika mahali Kenya Power inakata stima zote ya ofisi ya serikali hadi hospitali ya Migori County. Alafu anaanza kusema unajua ati mambo ya capitation, sijui mambo ya hii watu ambao kutuma mshahara ya county umechelewa hii miaka 2 umekuwa 59 million mlipeleka wapi ya kulipa stima? Kenyatta Okoth bado hakuwa anafanya. Na huyu ni gavana wapi? Wa ODM. Nani alimleta? Huyo mtu mmoja tu. Alafu naambiwa sasa usupport. Una support giza. Bwana, tuchanuke, wapiga kura wanatoka Nyanza, tuchanuke. Tusipochanuka, hii ninawaambia free. Na sitaki munipende kwa sababu mimi sitaki upendo. Yesu alikujia wale waovu, mimi waje nikuwe upande wa ubaya. Mjichanuke, msipochanuka mtakuwa ni tibim, tialala, kitendawili no maskini. Vitu tatu, vitu nne. Hiyo tu ndio kweli mambo. Wakati watu wana support watu yao, wewe unaenda ofisi unaona huyu jamani Mjaluo mwenzangu amekuweka na kisungu kwingi. Kwingi. Kwingi, amejua wewe ni Mjaluo. Ashakuuliza jina, ashajua jina. Baada anakuweka tu na kisungu. Kwani yeye ni mzungu? Mzungu anatamani kujua Kiswahili, yeye anakuweka na kizungu. Bwana, badilikeni. Muache kuzunguka kwa ofisi yenye si yenu na sina tabu. Ofisi umepewa na serikali, unazunguka na kiti ambayo ni yangu ambayo ninalipa ushuru. Unaniweka na kisungu kwingi. Uweze kunisaidia.
Huwezi kunisupport. Unajua kenye nataka bado unanisumbua na kizungu. Ukienda kwa ofisi ya Mkikuyu, ashajua huyu ni Mkikuyu na wako watu wile, aterere ne ure ne goka.
Aterere.
Wanasaidiana. Enda kwa Mkisii, ayegaki. Bokire wanasuaga lugha wanasonga kwa sababu nyinyi ni watu wawili, hamko watu wengi. Wanajua kwa sababu wanajua huyu ni mtu nyumbani. Enda ofisi ya Oria, akishajua hakuna mwingine na wao watu wawili, wanakoroga lugha yao. Kwa sababu ni nini wanataka kutengeneza? Sisi tumewekwa na kizungu kwingi yenye haina faida. Kizungu yenye haiwezi geuke kuwe pesa. My friend, punguzeni kizungu wa Jaluo tupate biashara. Hapa tu hakuna watu wameteseka hapa Kenya kama Jaluo. Kama maandamano tumepelekwa tumeua. Baada kuuliwa hakuna msaada. Wengine wachache ndio wanalipwa, wakishalipwa watu wanaepa. Anawaambia serikali walipa. Ai, serikali gani? Wao ndio wamepewa pesa ya serikali. Bwana, tuchanuke, wapiga kura wanatoka Luo Nyanza. Tukizidi na hii siasa duni, siasa ya ugunism, siasa ya kung'oa reli, siasa ya kuchoma mambo ya lami, my friend, mtajua ya kwamba kwa umbwa ni nje. Tuchanuke. Tuache hii siasa duni, siasa ya shilingi 2. Government, ukiingia kwa serikali mnapewa asilimia yako, percentage. Kama una 20% hiyo ni yako. Una deliver kwenu. Hiyo ndio system. Muda sikudanganyi sana Ruto akikuwa kwa serikali, ati serikali akikuwa my friend, kila mtu anapewanga share yake. Mimi nimekupea 5%, 10%, 2%. Hiyo 2% deliver kwenu. Sisi hakuna. Angalia. Alafu nakwambia sio hatuko ndani ya serikali. Raila Odinga hajawahi kuwa opposition. 97 ndani ya serikali, 202 ndani ya serikali, 207 ndani ya serikali, 2013 ndani ya serikali, 2017 ndani ya serikali, 2022 hii ambayo tuko ndani ya serikali. Ni serikali gani amekaa nje?
Yeye ndio deputy sasa.
Bwana, mimi nawaambia bure, msinilipe jamii kutoka Wajaluo, msinilipe. Hii nawapea free. Msipochanuka, ile bahari hakuna faida kwetu. Hiyo bahari ingekuwa kwa nje ya Wakisii, hiyo bahari ambayo mnachezea ingekuwa ya kwa Wakisii, mungeona tajiri yenye Wakisii wako naye. Hiyo bahari, hiyo Lake Victoria ingekuwa hapa Central Kenya, bwana, mungejua Wakikuyu na kina nani bwana. Lakini sisi tunachagua Bongolala, wanabudu mtu mmoja, wanabudu chama. The end of the day ni sisi ndio tunaumia. Wanakuambia unajua, uliza mtu. Si watu wote mbaya. Angalia mtu kama David Ochieng, Samuel Atandi, Peter Masara. Hao ni watu wamefanya kazi ambao ukienda constituency zao utaamini kwamba wao wamefanya kazi. Lakini vikaragosi wengine ambao wao pesa zao zote wakipewa pesa CDF wanarudishia mwenye chamba. Ndio mwenye chama azidi kwa waonea huruma kupewa tiketi. Bwana, tujaribu kutofuata sheria ambayo watu ambao wanafaa kufanya. Tufuate watu kama David Ochieng, Samuel Atandi, Peter Masara, hao ni watu ambao wamefanya kazi. Marco Gola Nyamita, hao ni watu ambao wamefanya kazi. Ukienda constituency hizo hii ambayo nimekutajia, utaona tofauti ambayo imefanywa, ambayo unaweza sababu ya kwamba hii imetekelezwa. Lakini usikue ya kwamba sasa tunaabudu mtu wakati wewe hauna faida. Bwana, jaribu kusikiza, jaribu kukua kama Mkikuyu, jaribu kukua kama Oria, jaribu kukua kama Mkisii. Bwana, tusiposimama hivyo, naambia mwaka 200 kuje ijaye ambayo inakuja, 200 years ambayo inakuja, Mjaluo atakuwa anasabika tu, wako wapi? Amuzai, umaskini imetushinda, tumepotea kama Kenya, tunakontroliwa kama remote. Kwa sababu gani? My friend, wakati watu wanaitwa kwa meeting unaulizwa numbers na pesa. Hauna numbers, hauna pesa. Sasa unaambia bwana wewe kaa nje kwanza. Tutakuita wakati ya goons ndio utatafutwa. Kwa sababu ni tabia yako ni kupiga watu na kuchoma barabara. Hiyo ndio kazi umejua. Wewe tutulia kwanza tupange, ikiumana tutakuleta ndani ya serikali ufukuze hao wengine waende tukulipe. So sisi tukilipa mtu mmoja tunakuja kupiga wengine. Bwana, tujue yale ambayo tunafaa kufuata kwa serikali. Tuache siasa duni ya kufukuza wenye serikali. Kama serikali imekushinda kutengeneza, wachana nyumba ya mwenzako. Tafuta kwako, tengeneza kwako. Gachagua ndiye amekuwa ameshikwa na Uhuru Kenyatta. Wakati alikuwa analazimishwa kusupport nani? Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Akakataa. Kama sio Gachagua, yule mtu angekuwa president. Wacha tuwaambie tu ukweli. Kama sio Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa president ya Jamhuri ya Kenya, angekuwa. Pesa ya Ruto haingetosha kumpeka kwa kiti. Ni pesa ya Gachagua na ile dikteta ya Gachagua ndiye ilimfanya Ruto akakuwa nini? Akakuwa president. Gachagua amezunguka Central zote, karibu constituency ngapi? Akiletea nani William Ruto. Sasa Ruto sasa amepata goons ya ODM, sasa inaondolewa Gachagua. Kwa sababu Gachagua anadai share ya Wakikuyu. Tuchanuke, ninarudia. Wakikuyu, msidanganywe na kina Kimaniichungwa. Kimaniichungwa ni Mjaluo ambaye alizaliwa huko. Tabia yake na Wajaluo hakuna tofauti. Hakuna. Huwezi pata Mkikuyu ambaye anakuja kusaliti Wakikuyu wenzake. Hakuna.
Kwa sababu tajiri yenye iko Central ndio wao wanataka kuharibu. Ndio kila mtu toshane. Bwana wacheni bwana. Hii Kenya tukubali kuna wale ambao wanainua wengine, wao wamebarikiwa. Oria hawakuwa na mali hapa juu si Nairobi. Sasa Oria wako juu. Oria wako juu kwa sababu Aden Duale. Aden Duale alipopewa nafasi ya kukuwa majority leader, Duale alitumia nafasi yake vizuri kuinua jamii ya Oria. Hakutumia kupiga Oria. Hakuna Oria hata mmoja alikuwa analia wakati wa Aden Duale. Hakuna. Aidha alikuwa kwa Uhuru Kenyatta ama alikuwa kwa Raila Odinga. Wote walikuwa wanasikiza nani? Aden Duale. Hakuna siku Aden Duale amesimama akasema Junet Mohamed kwa sababu anachaguliwa Migori County, yeye ashikwe. Hakuna siku. Hakuna siku Aden Duale amesema ya kwamba sasa Ali Hassan Joho alikuwa na support Raila Odinga, yeye ni mtu wa ODM afinywe. Hakuna siku Ali Hassan nani alikuwa anasema Aden Duale. Hakuna. Aden Duale alikuwa kiongozi anatetea jamii ya Waislamu wote. Aidha uko ODM, aidha uko serikali, aidha uko wapi, Aden Duale alikuwa anatetea kila mtu. So lazima ukipewa cheo tujaribu kuige. Nimekuambia Aden Duale alikuwa mtu wa ODM, akaona kwamba ODM kuna maskini, akahama, akajiunga na kina Uhuru Kenyatta, akatengeneza watu wake. Angalia sasa hivi jamii ya Waislamu wako na tajiri kwa sababu gani? Aden Duale akaambia mazee tuingie hapa. Angalia hata NIS boss ni nani? Muislamu. Kwa sababu gani? Akili ya Aden Duale. Angalia mkuu wa DCI, eh? Nani akina nani alitengeneza hiyo channel? Aden Duale. Kwa sababu gani? Uhusiano bora ambao ametengeneza nani? Na government. Ukiwa kwa serikali usifukuse wengine. Tetea watu wako. Jinsi Aden Duale alitetea jamii ya Waislamu. Ndio maana leo hii jamii ya Waislamu wanasikika kwa serikali kwa sababu gani? Duale alitengeneza njia nzuri. Hakukuja kutoa wengine. Angalia Aden Duale. Baada ya handshake Aden Duale akatolewa kwa sababu kuna mtu anafikiria kwamba watu wanafaa kukuwa maskini. Aden Duale wakanyang'anywa cheo yake. Bwana, tufuate watu kama kina Aden Duale. Watu ambao wanajua ya kwamba ukiwa kwa serikali unatetea jamii yako. Ukiwa kwa serikali unanyamaza. Alitolewa katika Ministry of Defense. Hakuteta, akanyamaza. Sasa amepelekwa environment. Ateti, ananyamaza. Akipata nafasi ya kazi, anatafuta jamii yake, anaambia kujeni muingie hapa. Kama ni wakati wa upanzi wa miti, anaambia kujeni mpande miti kwa sababu kuna pesa ya serikali. Chukueni hizi pesa mfanye hivi. Hiyo ndio biashara. Lakini sisi unaona minister, yeye ni minister wa waziri wa fedha, akiwa Saturday ama kwa matanga. Si mtajua pesa inalala kwetu. Pesa inalala kwenu, barabara kwenu ni matope inaenda hata kwako. Hujai tengeneza kama wewe ni mbunge. Eh? Utajua ya kwamba sisi ndio tuko na stima. Tutaweka hadi kwa mahindi. Kwa mahindi hata stima hakuna kwenu, inapotea ikifika jioni. Umeona ni stima ikiona dalili ya mvua inapotea. Stima kutoka Nyanza, hiyo ndio stima ya Nyanza. Bora tuione tu dalili ya mvua inapotea. Kizungu mingi. Eh? Kizungu mingi. Stima ikiona tu mvua kidogo, stima imepotea. Hapa tu Kenya, ukienda maeneo ya Luo Nyanza ndio utapata kuna hata mahali stima haijawahi kuja tangu independence, hakuna stima. Lakini Minister wa Energy ilianza na Raila Odinga. Ikatoka kwa Raila Odinga, ikakuja nani? Ochila Ayacko. Hiyo hao ni wawili. Toka kwa Ochila Ayacko, sasa imekuja kwa nani? Eh? Intellectual James Opiyo Wandayi. Minister watatu kwa dokoti moja, dokoti moja, lakini hakuna stima. Stima tu ni ile akiona tu dalili ya mvua, mawingu imetanda, stima imepotea imeenda. Alafu kizungu mingi kwa TV ya Wakikuyu. Si mtengeneze TV yenu. Pia muongee kizungu mingi, article kwingi. Unabonga article kwingi na TV ya Kikuyu. Bwana, acha bwana, lolo kitu gani hii ambayo hata kuna hata Nairobi. Unatarajia kitu ambayo local channel. Tunataka international channel, si local channel bwana. Bwana, tuchanuke kama jamii, tuache siasa duni. Asanteni sana. Kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.